Ajali ambayo imehusisha gari kampuni ya Alisaidi namba T995 DLB aina ya Yutong. Gari hili lilikuwa likitokea Kilosa kuelekea Dar es Salaam. Alipofika maeneo haya ya Kingolwira iliacha barabara na kupinduka upande wa kushoto wakati ikielekea Dar es Salaam. Na chanzo cha ajali hii ni dereva kukwepa kugongana uso kwa uso na gari lingine ambalo ni basi lilikuwa likitokea uelekeo tofauti, yani uelekeo wa Dar es Salaam. Na dereva alipokuwa anakwepa gari hili lisigongane uso kwa uso na basi lingine, basi akajikuta ameacha barabara na gari hilo kupinduka kulalia upande wa kushoto. Na basi hili lilikuwa na abiria 57 na kati yao mmoja ambaye ni kondakta wa gari hili amejeruhiwa upande wa mguu. Lakini abiria wote wako salama na taratibu za kuwasafirisha zinaendelea.
Tunamshukuru Mungu kwamba hakuna aliyepoteza maisha isipokuwa kuna Honda basi ndio aliyepata majeraha makubwa ambaye amekimbizwa hospitalini. Wengine wamepata mshtuko, lakini pia wengine wamepata majeraha madogo madogo. Nadhani mmeona na mmeshuhudia askari wakiwa wanatoa huduma ya kwanza kwa majeruhi ambao walikuwa wamepata hiyo shida, na tayari umeona tayari basi limeshafika kwa ajili ya kuwafurisha wengine, na jeshi la zimamoto na uokoaji pia linaendelea kuangalia ambao wengine pia wanahitaji huduma ya kwanza ili waweze kutoa hiyo huduma ya kwanza kama mlivyoshuhudia.
Ajali hiyo imesababishwa na basi ya Halisi kuovertake. Baada ya Halisi kuovertake, mwenzie akampa gepu kidogo apite. Baada ya kupita, nyuma kulikuwa na gari nyingine ambayo isha overtake nyuma ya Halisi. Jamaa akampa tena gepu, bahati mbaya akatitia huku pembeni. Ndio hivyo. Ila ni uzembe mkubwa wa basi la Halisi kumsababishia mwenzie ajali.
Umeona? Kwa hiyo nimekuja tu kushtukia maki hivi gari na inaseleka inaangukia mtaroni. Umeona? Ila kwa jinsi nilivyosikiliza maelezo ya watu, inasemekana kulikuwa na gari fulani ambayo walikuwa na wanabishana na dereva. Kwa hiyo ile gari yetu wakafanya kuigumia ndio ikaangukia mtaroni.